Hapa basi music industry pahali ambapo watu wamekuja kujipa umaarufu zaidi, wakajulikana, wakapata pesa na zaidi hapa basi bila shaka pale watu wakakuja kuwa matajiri, mabilionea na mazilionea.
The deal Rihanna
Je, pesa unazipata namna gani? Tutaanza kwa kujua hasa mambo kuhusu Michael Jackson.
really happened to Mike.
Michael Jackson, ukweli ni kuwa alikuwa hapa basi moja kati ya wana Illuminati, lakini ajabu ni kuwa siku zake za mwisho mwisho alikuwa amechokeshwa na wana Illuminati kiasi kwamba basi alitaka kujiondoa kutoka kwa kikosi cha wana Illuminati.
Record label.
The tradition,
Na kwa hivyo wakati mmoja kwa upande wa London aliweza kutoa hotuba lake, akasema namna gani?
and I really want you to hear what I have to say.
Akaambia watu, sikizeni, kuna jambo nataka kuwaambia.
Sammy Davis Jr.
Watu kama vile Sammy Davis,
to James Brown
James Brown,
to Jackie Wilson.
Jackie Wilson,
The story is usually the same.
hawa watu waga maisha yao hapa basi inaisha tu the same. Hadithi zao hapa basi inakuwaga zinafanana, but the story end the same.
Story
Anawaambia hapa basi bila shaka para watu ni watu maarufu na kadhalika na kadhalika, lakini mwishowe hapa basi mambo inakuwa tu hapa basi inaisha tu vibaya.
because the companies
Kwa nini? Kwa sababu kampani yenye unafanyia kazi sasa, kampani mtazamaji, ni kumaanisha hapa basi wale wakuu wa Illuminati shasha.
at Sony, I've generated several billion dollars
Akapatiana mfano kwake huyu hapa basi bila shaka paro kipenda Michael Jackson, akadai ametengenezea Sony ameitengenezea hapa basi mabilioni za pesa, lakini wale watu wa kampani la Sony ambao hapa basi bila shaka pale wao ni wana Masonic wakubwa zaidi, hawakufikiria wakati moja yeye atakuja kutaka kujiondoa.
in dancing, and they never thought we can't let them get away with what they're trying to do because
Ndio kwa hivyo akaanza kudai, Michael Jackson akaanza kudai hapa basi hawa watu hawafai kuruhusiwa kuendelea kunyanyasa watu stara kama hiyo.
more
Mwanzo akadai yeye karibu nusu ya kampani la Sony ni yake, na yeye anataka kujiondoa kwa kampani la Sony. Na unasikia kampani la Sony limemsimamia kwa muda wa miaka 30.
free agent
I'm leaving Sony owning half of Sony.
Sony.
Unaona? Makosa.
I own half of Sony's publishing and
Ya, akamwambia kwanza namna gani?
I'm leaving them
Najiondoa kwa kampani la Sony.
at me because
Lakini akienda kujiondoa akasema mkuu wa kampani la Sony ni shetani.
I just did good business.
Sikiza akisema,
So the way they get revenge is to try and destroy my album.
na anajua watakuja basi akijaribu kujiondoa.
Basically, what Mike is saying is this.
Sikiza. Michael Jackson anasema anataka kujiondoa kwa kampani la Illuminati. Mwanzo viongozi wa kampani la Illuminati hapa basi ndio ambao amekuwa na deal na wao, lakini ameona wanamnyanyasa, anataka kujiondoa na anajua watafanya revenge. Unaona?
Promote it.
Anajua watafanya revenge.
They could do to make sure it didn't sell as a way to.
Kwa mfano, watahakikisha basi akitoa album ingine watahakikisha basi haitauza, haijajulikana. Wana Illuminati sasa.
He said, I generated several billion dollars. So Sony wasn't going to let Mike just walk away scot-free. They had to do something. All right, let's go back to the speech.
Akaendelea akasema namna gani? Michael Jackson alielezea kinagobaga kwamba na kweti Tony Mottola is a devil.
And Tommy Mottola is a devil.
Tommy Mottola is a devil. Hakudanganyana, alisema tu ukweli. Tommy Mottola is a devil. Kwa nini ni devil? Juu kwanza Tony Mottola ni nani?
In the music industry.
Tony Mottola hapa basi bila shaka pale ni kinara wa kampani la Sony, na ni hapa basi ni jamaa mkuu, ni kinara mkuu wa Masonic, yani Illuminati, watu ambao hapa basi wanaabudu shetani huku akidai.
Mottola is a devil.
Na akarudia tena akasema Tommy Mottola is a devil. Huyu alikuwa mkuu hapa basi bila shaka pale wa kampani la Sony. Na sasa Michael Jackson alikuwa amechoka kutumiwa na hawa watu ambao wanaabudu shetani. Maisha yake hapa basi yeye alikuwa anataka kujiondoa kutoka kwa lile kampani basi la Illuminati.
Now, Michael's father, Joe Jackson,
Michael Jackson aliletagwa kwa, aliuzagwa kwa ama aliweza kuingizwa kwa Illuminati na babake kwa jina la Joe Jackson.
was always the stand.
Na sio yeye tu peke yake, alikuwa na mandugu wengi zaidi. Lakini Michael Jackson alikuwa yeye ndiye hapa basi bila shaka pale ambaye ana talanta, ana sauti nyororo.
He
Na kwa hivyo wana Illuminati wakamchagua yeye, yeye asimamie lile familia lake, yeye atakuwa kama milking cow.
away.
Na kwa hivyo akauza hapa basi maisha yake kwa shetani.
See, in order to reach
Unaona?
Michael Jackson ili akuja kuwa kinara na mtu ambaye anajulikana sana ulimwenguni, akauza moyo wake kwa shetani,
Of the wicked. That's why the Bible says,
kitu ambacho mpaka Biblia yenyewe hapa basi bila shaka pale inapinga. Inasema hapa basi mapenzi ya vitu za hapa duniani hapa basi bila shaka pale itafanya mpoteano kabisa na Mwenyezi Mungu.
now,
Mwanzo sasa Michael Jackson alipewa kila kitu hapa duniani kwa kuuza maisha yake kwa shetani. Unaona? Na alifanya hivi akiwa kijana mdogo zaidi. Na alipelekwa kwa Illuminati na babake kwa jina la Joe Jackson ndiye alimpeleka hapa basi bila shaka pale kwa Illuminati.
for
Mwanzo aliwapia wana Illuminati wanataka mtu ambaye ako na kitu ambacho anafanya. Kwa mfano hapa basi Michael Jackson alikuwa na sauti nyororo.
an exciting
Kwa hivyo hapa basi akauza moyo wake kwa shetani.
kingdoms of the world
Na ni kitu nasikia basi ni kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mwanzo Biblia yenyewe inasema vizuri zaidi. Hata Yesu mwenyewe alichukuliwa na shetani akapelekwa kwa mlima. Shetani akamwambia hapa basi, sema chochote, niinamie tu uniombe na nitakupa kila kitu hapa basi duniani. Lakini Yesu akakataa. Sasa hapa basi pesa, nyumba mzuri, kila kitu watu kama vile Michael Jackson walipata kwa kuuza maisha yao basi kwa shetani.
but you make believe. This stuff is really happening in the music industry.
Ala, ukitaka kuamini, hebu tupate mtu kama vile Kanye West akisema aliuza spirit yake kwa shetani.
What Kanye West,
I sold my soul to the devil.
Round and clear.
No, it's a crappy deal.
I sold my soul to the devil.
Few toys like a Happy Meal.
Nimeuza roho yangu kwa shetani.
That moon talk. I wonder if God asked Mike how to moonwalk.
Na hata akiendelea kuongea kuhusu Michael Jackson, Kanye West anasema yeye aliuzia shetani roho yake, maisha yake ni ya shetani. Anasema hivyo tu life, amejitolea. Lakini mpaka anauliza kama hapa basi Mungu alimuonyesha Michael Jackson kumoonwalk. Ilikuwa kuna wimbo hapa basi Michael Jackson ameimba unajulikana kama vile Moonwalker. Lakini hata hivyo alisema tena na tena,
I sold my soul to the devil.
Kanye West,
Kanye West,
I sold my soul to the devil. Imagine ukisema life life, wewe umejitolea maisha yako kumpa shetani. Kanye West alisema life life. Na ndio sababu Kanye West ni moja kati ya wanamuziki mashuhuri zaidi na matajiri sana ulimwenguni. Kanye West is an Illuminati.
because
Wow.
they become your God and you have to worship them.
Unaona Kanye West. Lakini sasa hapa basi inakuaga makosa ni ujaribu kujitoa kwa Illuminati.
Music industry.
Kama venye Michael Jackson alijaribu basi akaanza kutoboa siri za Illuminati na akaanza kujaribu kujitoa.
They are directly connected to the devil, and by selling out to them, you automatically sell out to the devil. And that's why Michael Jackson
Unaona? Wakati Michael Jackson alijaribu kujitoa, mwanzo nasikia Kanye West akisema life, Tommy Mottola is a devil.
grew
Michael Jackson alisema life life, Tony Mottola is a devil. Na unasikia Tony Mottola amemsimamia Michael Jackson kwa muda wa miaka basi 30. Michael Jackson aliuzwa kwa shetani akiwa kijana mdogo. Alisign deal na wana Illuminati akiwa kijana mdogo zaidi. Ili hata yeye hapa basi haikuwa mapenzi yake. Mwanzo alipelekwa huko na Joe Jackson ambaye ni babake.
is a satanic,
Unaona? Na ukicheki vizuri utaona Michael Jackson akiwa kijana mdogo akiweka ile satanic hapa basi bila shaka pale ile alama ya satani ya 666. Mwanzo ile time ati unaweza fikiria ati mtu anasema mambo iko poa, lakini kumaanisha 666 satanic hand symbol. Unaona? Kwa ufupi tu ukitoa hiyo sign ni kuonyeshana wewe ni wa shetani, unaabudu shetani, shetani ndiye Mungu wako, kuweka tu ile sign. Na Michael Jackson alianza kuiweka kitambo.
Like I said,
Unaona? Akajaribu kuiweka hapa basi, yani ukicheki utaona basi hii sign aliweka akiwa kijana mdogo zaidi Michael Jackson, kumaanisha alijiunga na wana Illuminati akiwa kijana mdogo zaidi.
take a look
Mwanzo wana Illuminati wali notice yeye ako na sauti nyororo. Ebu sio tu Michael Jackson aliweka zile hapa basi sign.
at top, and we're going to deal with her next.
Check Beyonce. Unaona? Beyonce, nitakuja kuelezea mengi kuhusu Beyonce.
6-6.
666.
It's Drake.
Huyo ni Drake.
6-6 over one eye.
Huyo pia ni Illuminati.
Leo, 6-6.
Neo.
Shakira.
Shakira makosa.
Justin Timberlake.
Justin Timberlake.
6 over one eye.
Hawa wote wanaweka ile hapa basi bila shaka pale sign ya shetani.
666 over one.
Elwine. Unaona?
Look at this next one.
Alafu cheki hapa basi, kwanza kuna alama nyingine ningependa ucheki zaidi. Hii wanadanganyanaga ati hapa basi bila shaka pale ati ni pyramid. Lakini hii ni Eye of Horus. Huyu ni shetani alikuwa anaabudiwa miaka mingi zaidi iliyopita. Hii ni jicho la Horus, Mungu aliyoabudiwa kule Egypt.
Wakati wa zamani, siku za kina Moses.
Often see a
Huyu ni shetani, siyo Mungu yani.
here.
Anajulikana kama vile Horus.
This pyramid with the eye inside is the same symbol that Jay-Z
Na ndio unaonaga mtu kama vile Jay-Z anatumia sign kama hii. Hii sio sign of pyramid. Hii ni sign yenye hata iko kwa pesa, kwa dola, American dollar. Hapa basi sign ya Mungu anajulikana kama vile Horus. Ni shetani huyu. Huyu ni shetani aliabudiwa kule upande wa Egypt. Unaona?
Cream, get the money, dollar, dollar bill, yo. Cash rules everything around.
Madhemea aliweza kudai hapa basi, hata Madhemea aliweza kudance na akasema basi it's all about money. Ukijiunga na Illuminati, pesa, mali, kila kitu utapata.
Making money. Cash rules everything.
Mwanzo pesa ndiyo kila kitu mtazamaji. Pesa ndiyo kila kitu. Kwa Illuminati pesa utapata, lakini maisha yako lazima umuuzie shetani.
Let's see what the scriptures say about that.
Mwanzo hata Biblia yenyewe inasema namna gani? Itakuwa na faida gani ukipata ulimwengu wote na upoteze maisha yako?
Soul.
Imagine.
That's what they do.
Imagine upewe dunia yote, uwe wewe ndiye president wa ulimwengu kisha ukufe. Ina faida gani?
This is 1 Timothy 6 and 10.
Unaona?
For the love of money
Biblia inaendelea kusema hapa basi watu watapenda pesa. Na elewa, money is root of all evil. Mambo yote mabaya yenye yanatandiwa hapa duniani kama vile kuabudu shetani, kuuana, kunyang'anyana. Hii yote watu wanafanya hivi, basi unanyang'anywa pesa, unauawa mali yako ili iuzwe na kadhalika.
and the
Na kwa hivyo unafaa kupenda Mungu wako wala si kupenda pesa. Unaona? Kutumia unafaa kutumia pesa, lakini usipende pesa. Mwanzo utakuja kuabudu shetani. Na ile ukiingia kwa shetani hakuna kutoka. Mwanzo kuna mtu mmoja aliingia kwa shetani, jina lake ni Michael Jackson.
no
Wakati alijaribu kutoka, tuone nini kilitendeka.
Michael Jackson, he was spiritually lost. See,
Unaona? Michael Jackson alikuwa kwa shetani ndani, alijua kila movement ya shetani. Mpaka wakati mmoja aliweza hapa basi kucheza wimbo ambao unasema namna gani? Ati huwezi toka ukishaingia. Watu hawakuelewa, lakini yeye alijua chenye ambacho anajaribu kusema.
sung about being trapped in one of his songs called You Can't Win from the movie The Wiz.
Hebu sikiza akisema basi you can win. Hauwezi ukatoka. Ukishaingia ndani basi huwezi chomoka.
You can't win.
You can't win.
You can't make even.
You can't even break it. Yani hauwezi toka kwa shetani ukishaingia.
People keep saying
Utaishi kusema mambo yatabadilika,
they look just like they're staying the same.
lakini ukishajiunga na wana Illuminati kuchomoka hauwezi chomoka.
And you only got
Yeye mwenyewe ndiye alisema basi hauwezi chomoka. Lakini baada ya miaka kadha wa kadha Michael Jackson akajaribu kuchomoka kwa kampani la wana Illuminati ambao ndio wana control music industry.
He also said you can't break even.
Unaona? Alafu yeye mwenyewe akajaribu kuchomoka na akaanza kwa kuita hapa basi.
Sony
So I'm leaving Sony a free agent
Wasikia akisema anataka kuchomoka
of Sony.
akiwa tajiri zaidi.
Michael Jackson was frustrated and he got ahead of himself.
Akaanza kutoboa siri za wana Illuminati.
He speak out against the Illuminati.
Akaita Tommy Mottola
Tommy Mottola, a devil.
shetani kwa national television.
National TV.
Tommy Mottola is a devil.
Tommy Mottola is a devil. Tommy Mottola ni mwana Illuminati mkuu, ndio wameishi kuninyanyasa. Akafanya makosa.
What tragic.
Punde si punde Michael Jackson kuisha maneno.
Jackson was murdered.
Walimuua.
Lawyer to
Walimuua namna gani? Mwanzo ripoti zilipatikana tu basi Michael Jackson ni mgonjwa, punde si punde Michael Jackson amekufa.
actively
Kwani kulienda namna gani? Wakati alianza kutoboa siri za wana Illuminati, hapa basi wana Illuminati walikuja wakameka deal na familia, mabrothers na familia, isipokuwa hapa basi mamake na sistake, familia la kina Michael Jackson wakamuuza Michael Jackson kwa Baphomet.
founded by
Cheki maneno.
he wanted to do 10. LaToya's also spoken of the moment when she found out about Michael Jackson's death. She was told to get to the UCLA Medical Center.
Ya, kama kuna mtu aliumwa na kifo hapa basi mpaka akasema Michael Jackson was murdered ni Latoya, sistake hapa basi Michael Jackson.
Murdered because he was no longer cooperating.
Juu alikuwa anaanza kutoboa siri za wana Illuminati.
Now the Illuminati knew that Michael Jackson was the cash cow of the family.
Unaona? Na juu familia yao watu wengi basi ni wa Illuminati. Illuminati yenyewe, kampani lenyewe sasa likakuja likabonga na familia la kina Michael Jackson, wakamsacrifice.
And his sister LaToya, Jackson's life
Isipokuwa mamake na Latoya Familia hapa basi ya Michael Jackson ikamsacrifice kwa Baphomet. Baphomet ni nani?
Was
Baphomet ni shetani. Ilwa kama venye hapa basi kuna mashetani samburi mingi.
heart.
Na utaona kabisa wenye walifaidika na kifo cha Michael Jackson ni nani? Ni familia yake. Mwanzo wakati Michael Jackson alikufa, aliuza 31 million copies. Tangu aanze kuuza muziki zake mwaka wa hapa basi venye alicheza muziki yake wa kwanza na hata 2001, 2003 hajawahi uza kopi mingi kama venye aliuza akiwa amekufa. Wakati tu alikufa hivi aliuza 31 million copies. He made, walitengeneza pesa mingi zaidi. Lakini sasa hizo haziku benefit Michael Jackson, mwanzo tayari ameshakufa. Zili benefit familia ya kina Michael Jackson, na wao ndio walimsacrifice kwa Baphomet.
Find that
Siku hiyo hiyo kampani la Sony likasign contract ya $250 million. Kuongeza hapa basi 31 million copies zenye waliuza wakati Michael Jackson alikufa, wakatengeneza pesa ambazo hata haziwezi kuhesabika.
Jack
Nani walisaidika? The Jackson family. Walimsacrifice kwa nani? Baphomet. Baphomet ni nani? Ni Mungu ambaye anaabudiwa na wana Illuminati.
still making money off of him through that deal.
Unaona? Walitengeneza pesa mingi zaidi na mpaka wa saa hii bado wanatengeneza pesa.
This
Hebu check venye Michael Jackson alikuwa anakaa kwa kijana mdogo, na check venye alikuwa amekamuliwa na familia.
family.
Juma demon zinamnyonya damu, zinamkunywa kamasi, zina mpaka kakaa style kama hiyo. Alafu akajaribu kujitoa. Wakati alijaribu kutoka kwa Illuminati, wana Illuminati wakamuua. Mwanzo, once you are in, there is no way out.
Now this
Huyu shetani anajulikana kama vile Baphomet. Ukiabudu Baphomet utakuwa mwanamuziki mashuhuri, lakini ukishaingia hakuna kuchomoka.
and
Ukijaribu kuchomoka unakufa ukiwa bilionea kama vile Michael Jackson. Michael Jackson alikufa akiwa na shida mingi zaidi.
power.
Kwa nini? Juu aliisha kitaka kutoka kwa Illuminati. Mwanzo aligundua wana Illuminati hapa basi walikuwa ni watu wanaabudu shetani. The more alijaribu kuchomoka, the more akapatwa na mashida mingi. Mara anawekewa basi amerepu vijana, mara anawekelewa mashida mingi, lakini mwishowe familia yake ikamuua ili asitoboe siri ya wana Illuminati ambao wanaabudu shetani kwa jina la Baphomet. Wana Illuminati.
But ask the Most High for guidance and do your own research.
Watu wengi sana wamesacrificiwa, ikiwemo hapa basi mamake ama watu kama vile Aria na wengineo walisacrificiwa kwa Baphomet.
Wicked.
Baphomet ni mungu ambaye anaabudiwa na wana Illuminati. Mtazamaji, music industry ndipo pahali na ambapo shetani ameshikilia kabisa. Mwanzo utakubaliana na mimi kusoma Biblia vizuri, utapata hapa basi bila shaka pale shetani alikuwa mwanamuziki mashuhuri kabla hajafukuzwa kutoka mbinguni. Alikuwa mwanamuziki mashuhuri. Hamna mtu hapa duniani na sauti mzuri kama shetani. Na ndio utaona kuna kampani inajulikana kama vile American Idol. Hiyo ni kampani ambayo basi waga linaleta mziki, linasimamia wanamuziki mashuhuri na kadhalika. Na utaona kwa Biblia ama idol ni kumaanisha ni kitu ambacho kinaabudiwa. Kwa hivyo American Idol ni kumaanisha hapa basi watu wanaabudu ile American Idol, inakuletea mziki. Wewe unatazama mziki tu, hujui muziki inamaanisha nini. Unakuwa umepotea. Shetani anapata sifa. Shetani akipata sifa, basi wewe umepotea.
See, these celebrities nothing but idols being worshipped by people all around the world.
Unaona? Watu wengi zaidi wanasikizaga tu mziki, hata uchunguzi maana ya mziki.